Alhamdulillahi alladhi laysa ma'ahu rabbu yud'a wala ilahu yurja wala fawqahu khaliqu yukhsha wala waziru yu'ta, fahuwa subhanahu wa ta'ala muttasifu bikawnihi mawjuda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, ametukuka Allah ambaye katika kila kitu ameumba viwili viwili, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa Waislamu ambao tumekusanyika sehemu kama hii, ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe peponi insha Allah. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, Sheikh Zuberi alikuwa anaongelea maudhu adhim ambayo ina manufaa. Mimi nitaongelea mtu sasa kaoa, yuko katika ndoa, ni mambo gani ambayo anatakiwa ayafanye mwanadamu ili aiboreshe ndoa yake na aondoe ukakasi katika ndoa yake. Kwanza tunamtizama Bibi Aisha, mke wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa wakiishi namna gani yeye na mtume katika maisha ya ndoa? Mtume alikuwa akienda nyumbani kwake, akiingia nyumbani kwake. Anapoingia nyumbani kwake anakuwa karibu ya mke wake ambaye ni Bibi Aisha. Anapokuwa karibu yake, mtume anachukua kichwa chake akikilaza kwenye mapaja ya Bibi Aisha mke wake, na hapo wanakaa wakizungumza, dalili ya kuonesha kwamba kuna mambo inabidi mwanadamu ayafanye katika ndoa yake ili kuboresha ndoa yake. Tofauti na watu wengi sisi Waislamu, baada ya kuoa ndoa yetu inaitwa kuoa, lakini mwanadamu akiwa katika ndoa yake hajihitamu kuiboresha na kuwa na familia yake na kupanga ratiba ya kukaa yeye na familia yake. Muda mrefu baadhi ya watu akitoka kazini ni kwenda vijiweni, halafu nyumbani kwake habari ya aina yoyote hakuna nyumbani kwake. Hajui kufuatilia mambo ya nyumbani kwake, mazingira ya nyumbani na makosa ambayo yanayopatikana au lolote lile la aibu halifahamu. Bibi Aisha alipokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada ya Mtume kuweka kichwa chake, Bibi Aisha kuna mambo aliyafikiria. Alafu alipoyafikiria Bibi Aisha akaanza kulia. Fasala dam'uha, machozi yake yakachiririka yakaanguka katika uso wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fantaba, Mtume akazindukana. Wakati Mtume ameweka kichwa chake hapa kwenye paja la Mtume, wakati Bibi Aisha, Mtume alipoweka paja la kichwa chake kwenye paja la Bibi Aisha, kwa yale maraha ya Bibi Aisha kukaa akizungumza na mume wake na huku anashikashika kidevu, Mtume akapitiwa na usingizi. Sasa wakati alipolia Bibi Aisha, yale machozi yalidondoka usoni kwa Mtume, fantaba, Mtume akazindukana. Kisha akamuuliza, ma yubikiki ya Aisha, kitu gani kinachokuliza hiyo Aisha? Faqalat, akasema dhakartu al-akhirah, mimi nimekumbuka akhira. Kisha Bibi Aisha akamuuliza Mtume, hal tadhkuruna ahlikum ya Rasulallah? Ya Rasulallah, hiyo siku ya kiyama kimetokea kiyama, inaweza kupatikana fursa ukakumbuka ndugu zako, ukamkumbuka mke na watoto. Wakati wewe umezungukwa na misukosuko ya kiyama, utawakumbuka hao?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake, mwanadamu hiyo siku ya Kiyama hatokumbuka ndugu wala jamaa. Sehemu tatu. Kisha Mtume akaanza kumwambia indal mizan, wakati watu wataanza kupimiwa matendo yao. Kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha wakati huu ni mgumu, wa udhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadhira. Wataanza watu kupewa vitabu vyao, wanawagawia vitabu. Utaona waovu wanaanza kuogopa yale ambayo yaliyomo ndani ya kitabu, wataanza kuwa na wasiwasi. Wakati mwingine wa pili, Mtume akasema wa inda alkitabu, wakati wa watu kuanza kupewa kitabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba aturahisishie katika hali hiyo ya siku ya Kiyama. Wa inda sirat, na wakati wa kupita katika sirat. Na hapa ninataka kuonesha mazingira ambayo alikuwa anaishi nayo Mtume na Bibi Aisha katika ndoa, walikuwa na ukaribu tofauti na sisi wengi tukiwa katika ndoa zetu. Mtu mchana yuko kazini, jioni ni muda wa kurejea nyumbani. Baada ya kwenda tu akitumia chakula cha mchana, anaondoka anakwenda kijiweni, ni kuzungumza kijiweni, kwenda msikitini kusali, nyumbani anakwenda muda wa kwenda kulala. Hakupata fursa ya kuongea na mke na kuongea na watoto. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mafunzo kutoka kwa Bibi Aisha anasema, atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lailatan hiya lailati. Siku moja Mtume alinijia usiku, ilikuwa ni zamu ya kulala kwangu. Bibi Aisha anasema faltazaqa jiltuhu bijildi, na hapa ni lugha ya heshima. Anasema ngozi yangu na ngozi yake vikagusana, imma walikuwa wamekumbatiana, imma walikuwa wamekurubiana kiibada. Faltazaqa jilduhu bijildi, walipokurubiana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Hapa nataka kuonesha kwamba Mtume mara nyingi alikuwa akimjali mke wake. Wengi katika sisi, mtu mwanamume wengi anapokuwa katika makundi ni mtu mcheshi kwa watu, akiwa nyumbani mara nyingi sio mtu mcheshi. Na kuna wanamume ukiona leo kaongea na mke wake, basi leo anahitaji tendo la ndoa. Na kama leo hakuna tendo la ndoa, hatocheka na mke wake, hatozungumza na mke wake. Kuna watu wana tabia akiwa nyumbani kila wakati ni kupandisha jini bila udi, ni mkali, ni mkorofi. Na mke kabisa anajua, anafahamu huyu leo ananichekea, ananiongelesha vizuri, kuna jambo analihitajia, maanake tendo la ndoa. Sasa Bibi Aisha anatuonesha vile Mtume alivyokuwa na ukaribu sana wakizungumza, na hapa alikuwa anazungumza. Bibi Aisha alipotoka Mtume katika hali ya kumsogelea na kugusana, alimuuliza, ya Rasulullah, unakwenda wapi? Sikiliza mafunzo ya Mtume, alimwambia, ya Aisha, idhin li an a'buda rabbi, niruhusu ni muabudu Mola wangu.
Allahu Akbar.
Leo mke wako akikuuliza, mume wangu unakwenda wapi?
Niondolee kelele. Idhilli an abuda rabbi, mimi ninatoka kitandani hapo, niruhusu ni muabudu Mola wangu. Sikiliza jibu la Bibi Aisha baada ya kupata majibu kutoka kwa Mtume kama ametoka kitandani anataka kufanya ibada. Bibi Aisha akasema, inni la uhibbu hawa, mimi sipendi matamanifu, bal uhibbu qurbaka ila Allah, ninataka napenda unavyojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alitoka, fatawaddaa, akenda nje akatawadha, wa akthara min subil ma, akazidisha kumimina maji na kutawadha. Muda mchache ilikuwa inakaribia alfajiri, akaja Bilali na Abdurrahman ibn Auf wanakuja kumpitia Mtume waelekee msikitini. Palikuwa pako giza nyakati za alfajiri. Wanaingia uwani kwa Mtume, wanasikia mtu yuko analia, wanaifuatia sauti, wanasogea, wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia ma yubekika ya Rasulallah, kipi kinachokuliza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Msikilize Mtume amesema, atani Jibril, amenijia Jibrili muda mchache akanambia, ameteremka na aya hii inayosema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi llaili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, mpaka mwisho wa aya. Aya hii ndiyo mojawapo katika sababu zimempelekea Mtume kutoka pale kitandani na kuja. Leo ndugu zangu Waislamu, tunatoka kazini, mtu unafika unakwenda nyumbani, unatumia chakula, muda mchache unakwenda kijiweni. Mchana kutwa hujui yaliyopitika nyumbani kwako. Unapokwenda kijiweni hujui ni vijana gani wangapi ambao vijana hao wanapitia nyumbani kwako. Una mabinti, wewe mzee unataka uidhibiti nyumba yako. Makosa fulani wazazi wa kike huwa wanayatumia kwa mabinti wao, na ndio maana nyumba nyingi zinaharibika, sababu sisi hatutaki kuboresha nyumba zetu. Mama mara nyingi ni rafiki wa mtoto wa kike na wana siri nyingi sana. Wanajua taimu yako ya wewe haupo na wanajua muda wako wa wewe kuingia. Vijana wanakuwa hawachezei mbali. Alafu katika makosa sana yanayotendeka, baadhi ya wamama wengi wanapenda sana kijana akija tu akimwamkia au akimwamkua, mama shikamo, marhaba, Maimuna abe, mwenzio anakutafuta, wanaenda barazani, kisha pata shikamo, kaitika marhaba. Basi kijana atakaa barazani. Na hapa mpangalie vizuri, hata kije kitoto kidogo kina miaka 7, kitoto kidogo kina miaka 5, kiende barazani kucheza cheza, mama atakita, we Musa, Musa njoo, hauoni kama kuna wageni huko? Kinatolewa nje. Maanake mama ana siri na huyu mtoto. Kama baba haupo, nyumba inaharibika. Kuna vijana wanajinafasi kama wewe haupo, wanakuwa na uhuru. Inabidi tunapotoka kazini tuje tukae na wake zetu, tutizame nyumbani, tukague nyumba zetu. Suala lingine na kosa kubwa ambalo inabidi wakina baba tujitahidi tuwe na kauli katika nyumba zetu kwa kuzichunguza. Suala nyingine ni wazazi wangapi, wa baba wangapi, baba au wanamume aina ngapi, unatoka kazini unafungua geti, unataka kuingia barazani kwako, alafu mke wako anakuita, baba fulani njoo kwanza. Unaitika, kaa hapa barazani, kuna mgeni yuko anaongea na binti yako, mmewaachia ndani peke yao. Baba unakaa barazani na ni uani, unaongea na mke wako, Kule wamekaa masaa mawili matatu, wanakaa wanaongea, wako peke yao, hujui wanaongea nini. Baba, mpaka inafikia magharibi au isha, unakwenda msikitini, huna kauli kutaka kumjua huu kijana anakuja kufanya nini, anakuwa ndio tabia yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na hayo. Inabidi tuziangalie nyumba zetu. Unapooa, jua yale ambayo yanayohitajika katika kuiboresha ndoa yako, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kwa hayo na atujalie tuwe wanamume wenye kauli katika ndoa zetu. Pamoja na kuwa ninayazungumza haya, kuna mambo mengine ambayo wanamume mna tabia ya kuyatumia katika ndoa zenu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya ndoa anatunyima baraka. Haya ninataka kuyaongelea kwa pointi mbili, na kabla ya kuongelea pointi mbili hizo ninasema hivi, haya ninayotaka kuyazungumza, kuna watu wamekwisha yatenda, sawa wamo humu msikitini au wako nje ya msikiti. Moja, Mwenyezi Mungu anakuruzuku, unaipata kazi, kazi umeipata vizuri, Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia, imefika mwisho wa mwezi umepata ratibu yako. Baada ya kupata ratibu yako, mshahara, unakwenda kwa mke wako, unamfahamisha mke. Nisikilizeni ile ambalo unamfahamisha mke wako. Mke wangu, bosi wangu ameniagiza nende mikoani, nitakuwa na wiki nzima. Na si kweli una hawara yako baada ya kuupata ule mshahara, umemwambia twende gesti tukachukue wiki mbili, uko hapa hapa, wala hukwenda huko pembeni. Na mke anakaa na kuombea dua, Mwenyezi Mungu muhifadhi mke wa mume wangu, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo. Kumbe wewe uko unapakatia tu, uko unapakatia tu, na Mwenyezi Mungu atunusuru. Mmoja katika watu wema anasema, alimuhusia mtoto wake akamwambia hivi, alimwambia hivi akasema, ya bunayya, e mwanangu, idha marra bika yaumun, ikikupitia siku, waqad salima fi idha marra bika yaumun wa laila, ikikupitia usiku na mchana, waqad salima fihima, usiku na mchana vikasalimika ndani yake hivi vifuatavyo: dinuka, siku ikaisha, dini yako wewe ni salama; wa maluka, mali yako wewe ikawa ni mali ya halali; wa iyaluka, familia yako ikawa na siha nzuri, basi wewe umefaulu. Sisi kuna mtu anaweza kuwa na siha nzuri, Allah akamjalia mali subhanahu wa ta'ala, familia afya ikawa nzuri, akasahau mke na watoto. Wengi tunaterekeza wake zetu na watoto zetu, tunasahau hali ambayo tuliyoanzia. Ni wangapi miongoni mwetu inawezekana wakati kachumbia na kupewa mwanamke akaoa, walianzia chumba kimoja? Ni wangapi miongoni mwetu ndugu Waislamu walioa wakaanza kupanga chumba na baraza, Mwenyezi Mungu akawafungulia. Sasa wewe ukawa na nyumba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuwezesha Subhanahu wa Ta'ala. Ninataka kumalizia kwa hadithi mbili za Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa wengi ambao tunaofanya makosa na kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii hadithi ni hadithi maarufu, ni hadithi maarufu kwa watu wote, ambayo Mtume Subhanahu wa Ta'ala anasema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi Muafan fi jasadihi wa indahu qutu yaumihi, ambaye ataamka yuko na amani sehemu anakoishi, akawa na afya na ana chakula kutumia katika siku yake hiyo, huyo ameikusanya dunia. Hadithi hii ya Mtume ndio hadithi namba moja ya kufanyia kampeni ukitaka urais, ukitaka uwaziri. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Neno la kwanza mtu akifanya kampeni na hakikisha kulinda usalama. Alianza kufunza ni Mtume wetu Muhammad. Muafan fi jasadihi. Jambo la pili, ukaamka wewe una afya. Mtu akifanya kampeni, mimi nitawekeza zahanati kwa wingi, watu wapate afya. Wa indahu kutu yaumihi. Mtu akifanya kampeni akisema chakula kitakuwepo, wakulima tutawapa misaada, atapata kura. Na haya mambo matatu kiongozi, raisi, waziri wa aina yoyote akiyapitia vizuri, raia watamchagua kila mwaka. Alianza kutufunza nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiwa nayo, ndugu zangu Waislamu, usimkosee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninamalizia tu aya moja ambayo inasema wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat tayyibati. Allah anasema amekumbieni wake mfano wenu, katika hao wake akajalia mkawapata watoto na wajukuu. Mungu akikupa neema hiyo, usisahau, kaa na mke wako vizuri, kaa na watoto zako vizuri, kaa na wajukuu zako vizuri, kwa mazingira yaliyokuwa mazuri utahifadhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni hayo tu kwa ufupi nilitaka kuchangia pale Sheikh Zuberi alizungumzia mambo na ahkamu ya mambo ya ndoa, na mimi nikaona niongelee changamoto ambazo zinapitia wengi katika ndoa na kupuzia, na tuzidi kuhifadhi ndoa zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.